Mtazamaji wa Kidani Stars, leo April 14 mwaka 2020, karibu tupate kutazama kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika Tajiri GSM amtikisa Mo, amwekea Dilunga shilingi milioni 80 mezani. Habari nyingine inasomeka hapa ni Star Simba amwonyesha Luis vitu hatari, lakini Ndondo maisha yamejaa utamu. Habari pia inasomeka hiyo. Mabosi wa Man United wamepania kushusha sura za kazi na dili za Kane na Sancho ndo zinabamba England, yani double impact. Kimataifa limeandika Arsenal ngoma ngumu, na katika tetesi za mastaa majuni Jadon Sancho yupo njia panda Borussia Dortmund. Habari utaisoma katika ukurasa wa 12. Na mtuliache Mwanaspoti, tugeukia kunako gazeti la Mwananchi limeandika wagonjwa wa corona waongezeka na wafikia 49. Mawaziri wa afya watangaza ongezeko la watu 17. RC Kilimanjaro ataka wanaopitia njia za panya kujisalimisha. Habari pia inasomeka hiyo. Mvua ya ua watatu, mabasi mwendokasi yabadili njia da. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Luis apewa mchongo Simba. Ni katika habari za michezo, mzee wa miaka 58 adaiwa kubakwa na vijana wawili. Habari pia inasomeka katika gazeti la Mwananchi. Serikali ya kusanya trilioni 13.7 ndani ya miezi 8. Utaisoma habari hiyo katika ukurasa wa pili. Mwananchi michezo limeandika Luis apewa mchongo Simba, Zidane awavutia kasi Haaland na Mbappe, lakini pia FIFA yavalia njuga corona. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi michezo. Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika uteuzi Chadema, Mdee Mnyika kubenea wapata wapinzani 2020, wanasiasa 72 watia nia kwa nia ubunge da. Habari itaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Ofisa muuguzi adaiwa kuuawa na mpenzi wake azikwa shimo la choo. Habari katika ukurasa wa pili. CAG anika hasara mabilioni ya fedha TBA. Habari utaisoma katika ukurasa wa pili. Wagonjwa wa korona wafikia 46. Habari pia imeandikwa hiyo katika gazeti hili la Nipashe. Nipashe michezo limeandika Yanga yaitiwa chama Simba, lakini yabainika nazunguka Mboyo ikitaka kumalizana na TP Mazembe imsajili Kanda, yaambiwa. Habari inasomeka hiyo. Ligi kuu kurejea shida kwa timu. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Tuliache Nipashe, gazeti la Mtanzania limeandika wagonjwa wa korona wafikia 49, serikali yasisitiza tahadhari, hatima ya shule vyuo kufunguliwa kujulikana wiki hii, na watu 45 wakamatwa wakiingia nchini kwa njia za panya, wapelekwa karantini kwa lazima. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4. DED Moshi, katibu tawala wavutana uhamisho wa watumishi. Habari katika ukurasa wa 5. Aliyetangaza kugombea ubunge na polisi wa uawa. Habari katika ukurasa wa 5, pia utaisoma katika gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika korona yawapiga pini makocha wa kigeni, Filbert Bayi awafunda wana michezo. Habari pia inasomeka hiyo, na Danny Welbeck atoa msaada Ghana. Habari katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Mtanzania. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ndio kurasa za mbele ambazo tumekukusanyia leo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.